للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Hayyikum bitahiyati al-islam al-khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu watazamaji, ambaye saa hizi labda uko mbali na TV yako, sogea karibu. Kipindi ambacho tunacho sasa hivi ni kipindi cha Albayinat.
Na kipindi hiki cha Albayinat ni kipindi maalum cha kutafsiri kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Quran Al-Karim, kwa njia nyepesi kabisa ili tuweze kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tafsiri hii ambayo inakuwa na idadi kubwa ya mashekhe, na leo tutaondokea katika Suratul An'am tukiwa kwenye aya ya 84, aya 84. Mujaddada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tumekutana tena na tukiwa tunaizungumzia Suratu Al-An'am aya ya 84 ambayo imeanza wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi almuhsinin wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullu min as-salihin. Hii aya inataja idadi kubwa sana, hizi aya inataja idadi kubwa ya mitume, lakini tunaona mpaka imefikia katika kuweza kutaja katika idadi ya mitume. Allah akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa fa yakfur biha haula faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin ila ulaika alladhina hada Allahu fabihudahum muqtadi. Yani idadi ya mitume ambao wametajwa hapa, mmojawapo kama vile ni mastaa mtume wa Mwenyezi Mungu akaambiwa aige, wafuate nyayo zao, na pamoja kwamba ni ashraful anbiya wal mursalin, lakini vile vile ana kudwa. Na hii inaonekana kwamba mtu wakati mwingine awe na baadhi ya watu akiwakumbuka, akiwaona, anaweza kukumbuka kwamba wenzangu walipita pita vipi. Hii eneo la leo ni eneo moja tukufu sana, pamoja sura yote ni kubwa, lakini eneo hili tumetoka tumeingia maeneo ya mitume, na Mwenyezi Mungu hajataja baada ya mitume yalo wataja, lakini nyuma yake kuna Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nadhani leo hapa mashekhe nikiwapa fursa wataweza kumwagika sana, ila tu mimi katika mudakhala katika hii mitume walipotajwa idadi ya mitume, wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyati Dauda wa Sulaimana wa Ayyub, lakini kuna aya baada ya kutaja walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Bimaana bado aya zinazungumzia masala ya shirki. Hawa wote ni mastaa, viumbe wakubwa katika lugha ya leo, mastaa mitume wa Allah, lakini kama wangefanya shirki, basi Allah sema wangebatilisha juhudi zao zote walizozifanya. Na hii ikiwa wao ni hivyo, je, sisi wengine ambao tuko chini ya martaba yao? Mashekhe, takriban naona aya za leo zina ujumbe mmoja mkubwa sana, naomba tuweze kumpa faida mtazamaji wetu. Shukran.
Labda kitu Tazama aya kwa ujumla wake, baada ya kutajwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na Allah akamzungumzia kwamba narfa'u darajati man nasha, tunamuinua vyeo vya juu kabisa tunayemtaka. Baada ya kumtaja Ibrahim alayhi salatu wassalam kwamba ni miongoni walioinuliwa daraja la juu. Katika moja ya daraja ambazo wameinuliwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ni kuwa kila mtume aliyekuja baada ya Ibrahim ilikuwa ni katika kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hiyo ni dalili kuonyesha kwamba daraja yake ni ya juu. Lakini pia likapelekea kwamba hatajwi kwa ubaya. Yaani hapa mitume wote watajwa huyu, watajwa hivi, lakini Ibrahim anatajwa kwa wema kwa sababu wote wanahesabika kwamba ni wana wa Ibrahim. Lakini pia kwa kuwa aya hizi zote zina mrengo mmoja, kama inavyoonekana sura ya Maka inazungumzia zaidi kugusa masala ya aqida, masala ya tauhid, pamoja na hawa mitume wote kama alivyosema Dr. Qahtani hapa kwamba pamoja na kwamba mitume watukufu kama hawa na inajulikana wema wao, ubora wao, pamoja na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwamba lau wangeshirikisha tu wakaabudu pamoja na Mwenyezi Mungu anayedaiwa Mungu mwingine, basi ingekuwa amali zao zote zimebatilika. Na ndio maana tunaona katika nyingine pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin, kwamba tumekuletea wahi na wahi huu tuliwaletea waliokuwa kabla yake, tukawaambia katika wahi huo, lau ukimshirikisha Mwenyezi Mungu tu, wao au wewe au yoyote katika wafuasi wako, amali zake zote zitakuwa zimeharibika, na kwa sababu amali zitakuwa zimeharibika, huyo atakuwa ni katika wenye hasara. Kwa hiyo ujumbe huu unaelekea na kuelekea hata wewe mtazamaji, hata wewe unaisikia habari hizi, kwamba jua shirki ni jambo la hatari sana, ni jambo ambalo litakuingiza katika maangamizo. Na kwa kumalizia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote, madhambi yote yawe makubwa kayafanya mtu, Allah anaweza kuwasamehe, lakini sio ushirikina. Kuonyesha kwamba mtu anayekufa hali ya kuwa ni mshirikina hana shaka na kwenda motoni, kama vile Allah alivyoashiria, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Na vile vile alivyomwambia katika nadhani katika Isa alayhi salatu wassalam, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidhalimina min ansar.
Qad harrama Allah alayhi aljanna wa dhalimina min ansar. Allah jazakallahu khair Sheikh.
Naam.
Wallahi mashallah, mudakhala mzuri sana. Sheikh, hebu tudadavue kidogo, japo haya majina haihitaji tafsiri, lakini hapa tuna haya mufradati.
Tupopotoe kwenye mufradati vocabularies, tuwapopotolee watu vocabulary, alafu sasa tu.
Naam. Sheikh, hebu tupe kidogo hapa katika kitu subhana ambayo nimejifunza. Wakati mwingine baba anakuwa mwema, lakini watoto sio wazuri. Hapa katika baadhi ya neema za Nabiullah Ibrahim ni yeye mwenyewe kuchaguliwa na Allah na watoto wake kuchaguliwa. Salahul aba ikawa ni salahu ya abnana, wallahi ni katika neema kubwa. Wa wahabna lahu Ishaq wa Yaqub. Sheikh, hebu tupe kidogo, mimi nimekuanzia tu.
Na pia katika hilo uloliongea, baba na mama watakiwa sana wakithirishe dua, na ukimwangalia Nabii Ibrahimu pia naye ingawa ni wote
Rabbi habli minas salihin. Mashallah.
alafu kila saa anaomba katika dhuria kwamba waaslih li fi dhurriyati.
Fi dhurriyyati.
Sasa na sisi sasa hivi hilo twajisahau.
Sheikh, afwa tena hiyo mara nyingi katika mtu akiomba aombea sana mtoto wake tu. Nabii kama alivyosema Sheikh, aombea kizazi. Sisi yule uliokuwa naye pia hata umuombee, lakini kizazi.
Aombe watoto wake, rabbi ij'alni muqima sala.
Wa min dhurriyyati. Ndio nasema hivi kizazi kwa ujumla, wakati sisi
Kizazi kwa ujumla, yani mtoto, mjukuu, kitukuu na
vichuku.
Namba moja ni mwana, alafu wanaendelea.
Lakini sisi hata huyo tuliokuwa naye pia humwandame kwa dua njema.
Sio hivyo, labda mimi sikukuzaa wewe. Sasa ukishasema labda sikukuzaa, mwangamiza, mwapiza.
Tena mimi Sheikh, katika mambo ya ajabu ya juzi juzi ambayo nimesikia, huyu Dr. Walid nani ambaye ni Imamu al-Haram ambaye amechaguliwa juzi juzi kama miezi kadhaa hivi, amewekwa kama miezi kadhaa tu, Dr. Walidi sijui nani, katika baadhi ya vitu aojiwa asema kwamba hii ilikuwa ni da'watul walida miaka 12 iliyopita nyuma, kwamba mimi niwe imamu hapa.
Mashaallah. Na hii ni ishara kwamba wazazi wanatakiwa wavumilivu sana kwa watoto wao, wasi wanasema maneno mabaya kwa watoto wao, kwa sababu mara nyingine
Inshallah jamani, hizi sherehe tudadavue. Sheikh, hebu tupe kidogo alafu tutarudi, maana hapa nimeambia hii sehemu sio ya kawaida, nzito.
Familia yahitaji sana dua, ndiyo, kwa sababu hili ni jambo ambalo linatugusa.
Nukta kubwa.
Kwa sababu gani nasema hivi? Kuna watu ni mafitna na familia.
Kweli.
Mwangalie yule awadekeza sana wanawe, yule si nini katika kizazi changu mwanangu, sasa sio namdekeza. Wewe wasema adekeze, lakini wako wewe wasikitika, alafu waomba dua. Sasa hii dua ndio kitu muhimu sana.
Ahsante. Wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub.
Naam. Wawahabna, bismillahir rahmanir rahim, wawahabna lahu Ishaqa, na tukampa Nabii Ibrahim miongoni mwa kizazi chake cha kwanza akiwa ni Ishaqa. Na wahaba mara nyingi wapewa bila malipo yoyote aliyezaa, si ufundi kwamba umeshasikia bwana. Maana kuna watu wengine wanatakabari, sema kama huzai wewe, mimi hata ukinipa mkoma mimi basi utazaa nazi. Ndio ambao ni watamkoma makochi. Hasa kule kuzaa kupata kizazi ni katika hiba ile anaokupa bure, Allah amekuruzuku, ni tunu yake wewe amekupa. Na hapa amesema wa wahabna. Ndipo hiyo Nabii Ibrahim katika kizazi amepewa hiba nyingi, hiba ya watoto wajukuu, hiba ya kukaa sana umri vile vile kiasi fulani, na akawaona wajukuu zake asbatu na nini. Kwa hiyo mmoja katika hili Allah asema wa wahabna lahu Ishaqa, tukampa yeye Ishaqa, wa Yaqub na Yaqub, kullan hadaina, wote hao tumewapa uongofu, yani tumewapa utume katika hicho kizazi ambao wanatajwa huko. Baada ya kuwa ya kutaja kizazi cha Nabii Ibrahim, halafu akarudi Allah subhanahu wa ta'ala kuturudisha nyuma, kwa sababu Nabii Nuh alayhi salam alikuwa ni wa kwanza kabla na Ibrahim. Sasa kwa kuwa naye yuko kwenye daraja ni rusulul kiram, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa Nuh hadaina min qablu, na Nuh vile vile tumemuongoza katika hayo maswala ya utume, katika kueneza aqida, katika kupambana na watu ili awabadilishe waje kwenye dini ya haki ambayo ni dini ya amani. Hadaina min qablu, tumemuongoza kabla ya Nabii Ibrahim na kabla ya hao ya Ishaq. Wa min dhurriyatihim, na kwamba sio kwamba imepangwa hapa ni tarikhia baada ya Ibrahim ni Nuh, ni ndio Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ufafanuzi hapa kwamba tulishamuongoza katika hilo swala la utume na kufanya mambo ya dini na kupeleka dini mbele. Min qablu, kabla ya nani? Ya Ishaqa na hao, na huyo aliyetajwa na kabla ya Ibrahim. Wa min dhurriyatihi Daud, hii inarudi kwa Nabii Ibrahim, na katika kizazi chake Nabii Ibrahim vile vile ni Daud, wa Sulaiman na Sulaiman, wa Ayub na Ayub, wa Yusufa na Yusuf, wa Musa na Musa, wa Harun na Harun. Wakadhalika najzi almuhsinin, vivyo hivyo ndivyo tunavyowalipa wale watu wema wanaofanya wema. Wa Zakaria, na pia tulimpa katika kizazi chake ni Zakaria, ni kizazi cha Nabii nani? Ibrahim. Wa Yahya na Yahya, wa Isa ambaye ni Isa ibn Maryam, wa Ilyas na Ilyas. Kullu min as-salihin, wote hao ni katika wema. Wa Ismaila wal Yasa, na Ismail na Alyasa, wa Yunus wa Lut na Yunus na Lut. Wa kullan faddalna ala alalamin, wote hao tumewafanya ni mabora kuliko wengine katika ulimwengu wao. Wa min abaihim wa dhurriyatihim wa ikhwanihim, na miongoni vile vile mwa baba zao na ndugu zao na kizazi chao na ndugu, miongoni mwa baba zao, kizazi chao, ndugu zao. Wahadainahum wajtabainahum, tukawateua. Wahadainahum, tukawaongoza ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyooka. Dhalika huda Allah.
Sheikh, hebu tumwachie Sheikh kidogo hapa angalau tu. Naam. Sheikh, hebu tupe kidogo na Sheikh tukimwachia atakula kipindi peke yake.
Naam. Dhalika hudallah yahdi bihi man yasha min ibadihi.
Naam.
Huo ndio uongofu wa Allah. Hawaongoa hawa wakawa ni Waislamu, wakawa ni manabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umuongoza anayemtaka katika waja wake kwenye njia iliyonyoka, akawa mwema. Walau ashraku, na laiti kama wakimshirikisha Mwenyezi Mungu, na laiti kama wangemshirikisha Mwenyezi Mungu, la habita anhum ma kanu ya'malun, yangeporomoka na kufutika moja kwa moja yale matendo yao mema waliokuwa wakiyatenda. Shirki inaporomosha na kuyafuta na kuharibu matendo mema. Ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa, hao wote hao tuliowataja hapo nyuma ni wale ambao Mwenyezi Mungu anasema tumewapa. Tumewapa nini? Tumewapa vitabu, tumewapa elimu na maarifa, na pia tumewapa utume. Fa in yakfur biha haula faqad wakalna biha qauman laysu laha bikafirin, laysu biha bikafirin. Kama watapinga hawa haya tuliyaleta, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandaa watu wengine na kuwapa uongofu kutopinga haya ambayo tumewatuma nayo mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutokana na kwamba muda umekwenda mbio, hivi sasa ni mapumziko mafupi, inshallah tukirudi taendelea.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bi tahiyya islamiyya al-khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu mtazamaji, tulikuwa mapumziko mafupi, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na alikuwa tupo katika kusherehesha aya ya 89 mpaka kwenye tumalizie kwenye aya ya 90 insha Allahu taala. Na ingawa tumekwenda spidi, lakini nafikiri baada ya mapumziko tuna haja kuweza kugusa mengi, kwa sababu hapa inaonekana kuna ujumbe mzito sana mitume hii iliyotajwa hapa. Sheikh Said, hebu tumalizie hii aya moja pa ulaika alladhina hadahum Allah, ulaika alladhina hada Allah, hada Allah.
Naam. Ulaika alladhina hada Allah, hao ndio ambao Mwenyezi Mungu aliowaongoza katika njia ya sawa, katika njia ya uongofu. Nao inarudi kwa hao mitume waliotajwa. Fabihudahu muqtadi, basi kwa uongofu wao na wewe basi ongoka au fuata. Fabihudahum, na kwa sababu ya uongofu wao waliopewa na Allah, na wewe kwa sababu katika kizazi hicho cha Ibrahim, iktadi, Basi nawe fuata mwongozo huo huo ili uweze kufaulu. Ndio maana sehemu nyingine kwamba amelazimishwa afate millata abihim Ibrahim, mila ya baba yao Ibrahim. Qul la as'alukum alayhi ajra, sema sikuombeni juu yake ujira au malipo. Yani mimi siombi malipo kwa hii kazi ninayoifanya ya kukulingania nyinyi mje katika uongofu. Sina haja ya malipo. Malipo yangu yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye atakayeweza kunilipa juu ya kazi yangu hii. In huwa illa dhikra lilalamin, hayakuwa haya niliyokuja nayo kukulinganieni nyinyi wanadamu, nyinyi watu, isipokuwa ni ukumbusho tu, ni mauidha tu kwa walimwengu wote ambao ujumbe huu utawafikia.
Allah, mashallah. Naona Sheikh ajikuna kuna
Mimi nataka nianze aya
Ana maneno nataka aseme.
na maneno wale.
nayo nataka nianze aya ya mwisho aliyoishia kuliko aya ambazo tumezianza.
Inshallah haina shida. Naam.
Hii aya kwamba ma as'alukum alayhi ajran
Alayhi ajra, la asalukum alayhi ajra,
ajran, naam. Yani inaonyesha watu waliochukua ujumbe wa Allah na wakawa wanaueneza, basi jinsi utukufu wa jambo hili, hata wewe ukiwa wasema wamlipa, umeshasikia malipo yako sio kwamba eti umeziba, ni kwamba anafanya kazi kwa sababu tu umemlipa wewe, ni jukumu lake yeye amepata, na sio kwamba asipewe kwa sababu afanya kazi ile, ambaye kwa vile Mtume wamesema kwamba siwaombi malipo, kwa hiyo asipewe. Ni kwamba ukimpa hukumpa malipo yako pale pale, na hata ukimpa, jambo hili ni jambo zito sana. Jambo la dawa ni jambo kubwa, yaani malipo yako hayazibi ile kazi anayoifanya.
Mashallah. Hapa pia nina mudakhala kwamba angalia Mtume wa Mwenyezi Mungu, hii aya ya mwisho ambayo Sheikh ameitaja kwamba Allah aliposema fabihudahu muqtadi, nasema kauli ambayo nimeipenda kwamba al-iqtida yakunu bil manhaj, sababu walipotajwa hawa sio bil ashkhas, kuiga na kufuata muongozo, sababu Allah alipotaja majina fabihudahum, sio shakhsia zao.
piga mwongozo wao,
Mara nyingi pamoja hao ni mitume waliotajwa, lakini sehemu kubwa manhaji ndio kubwa zaidi kuliko mtu.
Na kwamba mitume wote sera zao ni moja.
Na kingine pia tunachokiona hata wale waliokuja wanasema wanachuoni waliokuja kufanya uchawi kwa Nabiullahi Musa na waliomfanyia uchawi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliomfanyia uchawi Nabiullahi Musa walishindwa, na waliomfanyia uchawi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimpata jamaa, kama wanasema ni siku mbili au ni siku tatu au ni wanasema waliomroga Nabii walikuwa hawarogi shakhsia ya Nabiullahi Musa, walikuwa kuharibu manhaji, na manhaji ni kubwa zaidi kuliko mtu. Lakini wale walikuwa walilenga shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na shakhsia kila hata uwe na ucheo cha aina gani, shakhsia na manhaji ni vitu tofauti. Na ndio maana huku Mtume Mwenyezi Mungu asema katika hikma yake kupatikana Nabiullahi Musa ikashindikana. Kwa hiyo hata hapa fabihudahu muqtadi, ile ya manhaji ina kubwa zaidi kuliko watu. Pamoja sisi sasa hivi mara nyingi sana manhaji haina nafasi kubwa kuliko shakhsia za watu.
shakhsia ya mtu.
Na hiyo shekhe, ni jambo ambalo muhimu sana kulizungumza katika zama hizi, hata zama zilizopita tuna mifano mingi sana kwamba sisi kwa mtu tunaangalia manhaji yake, tuangalie shakhsia yake. Imepelekea wakati mtu anampenda mtu kiasi ya kwamba hata akiwa ametoka kwenye manhaji bado anaye tu kwenye ule upotevu au kwenye jambo ambalo amepotea. Na ndio maana unakuta hawa maimamu wetu watukufu wakubwa hawa wanne, Imam Malik, Imam Shafi, Ahmad na Abu Hanifa, wote wamenukuliwa maneno yanayosema kwamba ukiona kauli yangu inakwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadrib biha udha alhait, itupe mbali. Kwa hiyo hawa watu ni binadamu, maimamu hawa ni binadamu, mashekhe ni binadamu. Kwa hiyo inafikia wakati wanatoka katika manhaji. Inawezekana wanatoka kidogo au kwa kiasi kikubwa wakati mwingine. Tusiangalie kwamba huyu ni fulani, mimi nina yeye tu, apotee sawa, asipotee, mimi nina yeye tu. Kwa hiyo kuna haja kubwa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowataja watu alafu akasema fabihudahu muqtadi, ni kitu muhimu sana.
Pia ni kukumbuka kisa kimoja cha ule wasia wa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu alipokuwa anamtuma Saad bin Abi Waqas kuelekea Furs kwa ajili ya kuitangaza dawa, kuendesha manhaji haya. Katika wasia wake kwanza akazungumzia ile shakhsia yake, asije akatazama shakhsia yake kwamba labda ni muhimu sana kuliko ile manhaj. Akamwambia, ya Saadu, Saad ibn Wuhayb, la yaghurrannaka min Allahi an qila khalu rasulillahi wa sahibu rasulillah fa inna Allaha la yamhu as-sayyi bis-sayyi walakinna Allah yamhu as-sayyi bil-hasan fa inna Allaha laysa bainahu wa baina ahadi nasabun illa ta'atuhu. Lakini katika wasia huu mwisho akamaliza akamwambia
Lakini ndugu yetu mtazamaji hajafaidika na
kwenye Kiarabu
umempigia Kiarabu kitupu.
Hajampopotea,
anamalizia alafu nitaelewa. Sasa mwisho akamwambia, fandhur al-amra alladhi ra'aita an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mundhu bu'itha ila an faraqana falzamhu fa innahu al-amr, falzamhu fa innahu al-amr,
Ahsante sema.
Wafafanue.
hadhihi 'idhati iyyaka in raghibta anha wa tarakta habita amaluka wa kunta min al-khasirin.
Mashaallah. Sheikh Saidi, fanya kwa ufupi sana, maana muda yafafanue kidogo sana, muda umeisha kabisa.
Kumbe ni yeye tu. Haya bwana.
Kidogo sana.
Altafunia. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu anamwambia Saad, wewe ni Saad mtoto wa Wahaibu tu, si vingine. Yani wewe ni mtu wa kawaida tu, ni mtoto wa Wahaibu tunayemjua. Yani kwa sababu mwanadamu anajengeka kutokana na baba.
Baba ndio.
Sasa baba yako akiwa yuko hivi, basi wewe utukufu utaupata wapi?
Ndio.
Pamoja na kuwa anatoka taifa, lakini usije ukadanganyika kwamba wewe ni mjomba wake mtume ukajikweza sana.
Rafiki yake Mtume.
Mwenyezi Mungu hana nasaba na mtu isipokuwa kumtii tu, ndio nasaba yake.
Matendo.
Ukitaka uhusiano na Mwenyezi Mungu ni kumtii. Kwa hiyo akamjenga kwanza ile shakhsia yake, asije akajikweza akatembea kama vingine mtu anaona shekha afu kukuza, akafanya gogi akanini akajikuza kabla.
akafanya gogi
Fanya gogi.
Usiwe namna hiyo. Na ile jambo ni tatizo ambalo tunalo sana sisi.
Jigamba.
na magambo.
Ukishakuwa shekhe basi anajiamini na mtu mwingine atakaye kumsikiliza, inajenga kibri.
Jazakallah khair Sheikh. Allah akulipe kila la khairi. Huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Inshallah tutakutana kwenye kipindi kingine kesho biidhnillahi taala.
Vile vile biidhnillahi taala ni washukuru watazamaji wetu kwa kufuatilia kipindi chao cha Albayyinat tangu tumeanza mpaka tumefikia hapa. Usiache kufuatilia kipindi chako hichi pamoja na vipindi vingine ambavyo vinarushwa katika Afrika Swahili tu.
Lakini pia tuwashukuru ndugu zetu wapiga picha na waendeshaji wa kipindi. Allah awalipe kila la kheri.
Na pia hatutaacha kuwaambia kwamba aya zinazokuja baada ya aya hizi katika surati Al-An'am 91, sasa hivi tutaingia inshallah katika kipindi hiki kinachokuja aya ya 91 katika sura hii insha Allah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.